Hiyo inasema ya kwamba kuna mahali, kuna kiwango ambacho alifika, akaita kondoo zake,
But that means that God got to a point that he started calling on his sheep.
akaona 99 ndio ambao wanamuitika na kumfuata,
And then he saw only 99% that was coming.
na akagundua ya kwamba kuna yule ambaye amepotea.
And then he realized that there's one that was lost.
Inawezekana anasikia lakini hafuati,
But maybe he was listening, but he wasn't following.
wala hasikii kabisa.
Or he couldn't hear at all.
Lakini jioni ya leo amerudia tena kumtafuta. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
But this evening he went to find him. Praise the Lord.
Mungu akitaka kumtofautisha mwanadamu,
So when God wants to differentiate a human being,
anamfunza kwanza sauti yake.
he teaches them how to listen and to hear his voice.
Mungu hawezi kutembea na mtu ambaye asiyejua sauti yake.
God cannot work with somebody who doesn't know his voice.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Alipokutanana na Abraham, alianza kwanza akamfunza sauti yake.
When he met Abraham, he taught him his voice first.
Ndio maana wakati Abrahamu japokuwa alikuwa alimsubiri Isaka miaka na miaka,
Even though Abraham waited for Isaac for years and years,
Mungu alipomwambia ya kwamba toa huyu mtoto sadaka,
when God told him that give this son as a sacrifice,
Abrahamu aliweza kutii haraka, kwa maana alielewa sauti ya Mungu.
Abraham was able to obey that because he knew what God was saying.
Na alipopanda mlimani, Mungu akamwambia usitoe tena hiyo sadaka, nimekuletea kondoo huyu ambaye utakayemtoa kama sadaka.
And when he went to the mountain, when God told him, no, no sacrifice this time. I have a sheep right here that you need to sacrifice.
Abrahamu hakuweza kutia mashaka, kwa maana alielewa sauti ya Mungu.
And Abraham did not hesitate because he knew what that was God speaking.
Jina la Bwana libarikiwe. Musa alipotoka katika nchi ya Misri
And Moses, when he left the Israel, Egypt, he was made a shepherd.
na akageuzwa kuwa mchungaji wa kondoo, aliona kichaka cha moto kinawaka.
He saw a bush burning.
Mungu alichoanza naye, alianza kwanza kuongea pamoja naye
What God did, he started speaking to Moses.
ili Musa aanze kwanza kumwelewa, ili Musa aanze kwanza kumsikia.
So Moses may understand the voice of God. That Moses may understand him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Je, ushawahi kutafakari na kujiuliza
Have you ever thought and asked yourself question?
huduma ya Musa bila kusikia sauti ya Mungu?
Can you imagine Moses trying to do all he did without the voice of God?
Wakati alikuwa alisimama katika bahari ya Shamu, Mungu alimwambia nyoosha, tia juu fimbo yako.
When he went to cross the River Jordan, God told him, lift up your staff and push forward.
Alimwambia sogea mbele. Musa alitii kwa maana alielewa sauti ya Mungu.
And Moses obeyed because he knew God's voice.
Je, Abrahamu asingeelewa sauti ya Mungu pale ambapo anapeleka mwanaye?
If Abraham did not know God's voice when he wanted to sacrifice Isaac,
Ushawahi kutafakari ni kipi ambacho kingeweza kutokea?
have you ever imagined what could have happened?
Hiyo inatuonyesha ya kwamba Wakristo siku ya leo
That means that Christians today,
tunapitia mashida mengi, tunapitia magumu mengi.
we are going through a lot. We're going through a lot of good hard stuff.
Muda mwingine sio uchawi tu, muda mwingine sio shetani, lakini ni upungufu wa kusikia sauti ya Mungu.
Some of those are not just witchcraft. Some of them are not the devil. Some of them because we don't know the voice of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha somo la siku ya leo kinasema
The topic of my preaching today is
kuisikia sauti ya Mungu na kuifuata.
listening to the voice of God and following.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha Roho Mtakatifu atupe uelewa jioni ya leo. Amen.
Let the Holy Spirit guide us through all this.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 10,
1 Corinthians chapter 14, verse 10.
Biblia inasemaje mama?
What does the Bible say, Sister Florida?
Wakorintho wa kwanza 14 na mstari wa 10 inasema, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana.
Yamkini kuko sauti nyingi za namna nyingi duniani, lakini hakuna hata moja isiyokuwa na maana.
That there are so many kinds of voices in the world, and none of them is without significance.
Kwa namna moja ama nyingine, kama mwanadamu, kuna sauti ambazo zinatufuatilia, kuna sauti ambazo zinalala pamoja na sisi, kuna sauti ambazo zinatembea pamoja na sisi.
In other words, as a human being, there's voices that do follow. There's voices that do sleep. There's voices that do walk with us.
Bwana Yesu asifiwe. Na hizo sauti zina maana yake, na ukiendelea kuzifuatilia na ukiendelea kuzifuata, kuna mahali ambapo zinakupeleka, kuna sehemu ambapo zinakuongoza.
Praise the Lord. And these voices do have meaning. And if you keep on following, and you keep following them, these voices will lead you somewhere. These voices will lead you somewhere.
Kama vile Mungu alikuwa akiongoza watu wake kupitia sauti yake, na ndio hivyo hivyo hizi sauti zinaongoza kukupeleka mahala fulani.
As God was leading his people, using his voice, and that's the same way these voices lead us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna sauti nane ambazo tutaenda kuziangalia jioni ya leo.
There's some voices that we're going to talk about today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna sauti nane ambazo zinafuata mwanadamu.
There's 8 voices that do follow human beings.
Haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni mwimbaji, haijalishi umeokoka au pia hujaokoka.
And it doesn't mean it's not if you're a shepherd, if you're singing, it doesn't matter if you're or if you're not saved.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa haraka haraka, sauti ya Sauti ya Mungu.
The first one is God's voice.
Sauti ya Mungu inaongea na Mkristo, inaongea na watu wote kila siku na kila saa,
And God's voice talks to us every single day.
lakini wamoja hawaelewi, wengine hawasikii.
But some people don't understand it. Some people don't hear it.
Kwa maana kama Biblia inasema ya kwamba yule atakayeamini ndiye ataokolewa, watu wengi wanaamini kwa kusikia, na ukisikia ndio unafuata.
As the Bible says that whoever, as most people believe by hearing. And when you hear, that's when you follow.
Kuna wale hawasikii sauti ya Mungu
There's some that don't listen to the voice of God.
kwa sababu ya kiburi.
Some of them are just prideful.
Wahubiri wanahubiri, wanahubiri katika maredio, wanahubiri katika mitandao tofauti, lakini watu wanashindwa kuielewa sauti ya Mungu.
Some people preach. They preach in the radio. They preach in all different But some people don't listen to the voice of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia vitabu vyote vya Agano la Kale, kila nabii alikuwa anasema Mungu alisema,
When you read the Old Testament, all the prophets will say, God said
neno la Mungu limenijia.
that the word of God came to me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alikuwa akiongea na watu wake kila siku na kila saa.
And God was speaking to his people every single day.
Hata katika Agano hili Jipya, maandiko yanasema ya kwamba tusikilize kile ambacho Roho Mtakatifu anaongea na kanisa.
And even in the New Testament, the Bible said that listen to what the Spirit is telling the church.
Maana yake Roho Mtakatifu anaongea na sisi usiku, mchana, jioni, kila muda, lakini tulifunga masikio.
That the Holy Spirit speaks to us every day and evening and morning. But we just close our ears.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sauti ya pili ni sauti ya shetani.
The second voice is the voice of the devil.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Sauti ya shetani pia inatutafuta kama Wakristo.
That the voice of the devil tries to follow us.
Sauti ya shetani inatafuta watu tofauti
The devil tries to find different people
ili kuendeleza kuwapeleka katika giza, ili kuendeleza kuwapeleka katika mabaya.
so he can take them into darkness, to take them to bad things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na sio kila neno ambalo tunalolisikia ni sauti ya Mungu.
And that not every voice is God's voice.
Kwa maana manabii wa uongo siku ya leo wanahubiri mambo ambayo yako katika Biblia.
Because all the false prophets that are out there, they preach what's in the Bible.
Na Yesu alisema ya kwamba siku za mwisho watakuja kwa jina langu.
And the scripture says that in the end they come in my name.
Watu wengi watadanganya kwa jina langu.
Some will preach in my name.
Watu wengi watasema neno langu kwa jina langu.
Some will say my word in my name.
Lakini sio wote ambao wanatoka kwa Mungu.
And that not everything comes from God.
Sauti ya shetani inaongea.
The devil also speaks.
Alipofika mbele ya Kristo alimwambia imeandikwa.
When the devil came before Jesus, he told him it was written.
Yesu akagundua hii imeandikwa yako, unataka kuniquestion, unataka kunitoa katika imani.
And Jesus knew that the devil was just trying to deceive.
Naye akamwambia imeandikwa.
And Jesus told him also that it is
Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, alipoenda katika Eva akamwambia ya kwamba
in Genesis 3, when he spoke to Adam and Eve, he told them, did God say?
je, Mungu alisema? Kwa hiyo maandiko ambayo adui anatupatia tutayaelewa na kuyajua,
That is, so all the scripture that the enemy gave us, we should know them and we should understand them.
kwa maana itakuwa inataka kututoa kule ambapo tunaelekea na Mungu.
Because he will try to take us from where we're going with God.
Kwa maana itakuwa inataka kututoa katika ule uaminifu ambao tulishatia katika Mungu.
Because he wants to take us out of the faithfulness that we have with God.
Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya tatu ni sauti ya akili zetu.
And the third one is our own consciousness.
Na hii tunaiona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 4,
And this we get in Genesis 14.
ambapo wale watu wa Babeli
This is when the people of Babel are planned.
walipanga njama ya kusema ya kwamba wajenge mnara mpaka kuelekea mbinguni.
These people decided they want to build a building that will go all the way to heaven.
Mungu alitupatia akili
God gave us the understanding
ili tuweze kuamua vitu vimoja vimoja, lakini akili zetu zikipanda juu zaidi zinatutoa katika mapenzi ya Bwana, zinatutoa katika njia za Mungu.
that we can make decisions on things. But when we think way up, it removes us from the It takes us out of the
Sayansi sio mbaya,
science is not that bad.
lakini nataka kumpinga Mungu katika mambo fulani.
But there's something that is against the will of God.
Bwana Yesu asifiwe. Inasema mwanadamu alitoka katika sokwe.
And it says that we as human beings came from apes.
Kama alitoka katika sokwe, kwa nini leo habadiliki tena kuwa watu?
So if that's the case, why all the monkeys and all the chimpanzees are not changing?
Kwa hiyo japokuwa hii sauti ya akili inatumika,
So even though our imagination is working,
lakini tunazidi kuona mipaka ya kwamba kuna Mungu ambaye anashinda kila kitu.
we still see the difference that there's a God and there's him.
Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya nne ni sauti ya mapenzi yetu.
And the third voice is our will.
Biblia inasema ya kwamba mapenzi ya Mungu yatendeke duniani hata mbinguni.
The Bible says that the will of God be done in heaven and on earth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini mwanadamu pia ana mapenzi ndani yake.
But as human beings, we have our own desires.
Na hii sauti ya mapenzi inaongea.
And these desires do speak to us.
Unaweza ukapanga mambo, Unaweza ukapanga vitu, ushapanga kuelekea mahali fulani, lakini Mungu anakuambia usiendi huko, lakini Mungu anakuambia usifanye hicho, lakini kwa sababu ushatia ndani ya mapenzi yako, inakutoa katika yale mapenzi ya Mungu na kuelekea katika njia zingine.
You You can plan things. You can plan a lot of things. You plan to go somewhere else. But God tells you don't go there. And God tells you don't do that. But because you want to do that, you decide to do it regardless of what. And you come out of God's will and do your own will.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alipokuwa katika shida,
Amen. And when God was in trouble,
ndio maana Yesu alipokuwa katika kukata tamaa, akasema kikombe hiki kisinipite, lakini akarudia katika mahali pake akasema mapenzi yako yatendeke.
when Jesus was about to lose, he said, please remove this cup from me. But he came back and said, let your will be done, O God.
Kwa hiyo kama Mkristo, japokuwa tunakutana na mambo tofauti, ruhusu mapenzi ya Bwana yazidi kuendelea katika maisha yetu.
So as a Christian, even though we go through a lot of things,
Amen.
allow the will of God to be done in our life.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the fifth voice.
Sauti ya tano ni sauti ya mwili.
It's our body.
Hii ni sauti hatari.
This is very dangerous.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 24,
So, in Galatians chapter 5:24, the scripture says
Biblia inasema ya kwamba walio wa Kristo wameusulubisha mwili wao
that if you're a Christian, you sacrifice your body
kwa dhambi na mabaya.
from sin and all the bad things.
Kwa maana huyu mwili tukiufuata, kuna mahali unatupeleka, kuna njia ambazo unatusimamisha ndani, na sio mapenzi ya Mungu.
So if we follow our body, this body will take us somewhere. This body will take us somewhere. That are not taking us to the will of God.
Ndio maana kama Mkristo wa kweli na halisi anatakiwa kumsifu Mungu katika roho pamoja na kweli.
So if you are good Christian, you need to praise God in faith and truth.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitumia mwili, kuna mahali unaenda ambapo sio pema.
But if you use your body, you'll be leading yourself to nowhere.
Watu wengi walishindwa, watu wengi walianguka kwa sababu ya hii sauti ya mwili.
So many people are defeated. Some people fail because of they allow the voice in the body to lead them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sauti ya sita ni sauti ya wakuu wanaotukuia.
Number 6. It's the voice of all the leaders that lead us.
Inawezekana ni wachungaji, inawezekana ni baba, inawezekana ni mama, viongozi tofauti, hata wale ambao wanaongozwa na mizimu ya familia.
It could be a pastor. It could be your dad. It could be your mom. All kind of leaders. Even those that are led by demons in our families, that voice is there.
Hii sauti ipo. Hii sauti sio mbaya, lakini kwa kushinda kukaa katika mapenzi ya Mungu, hii sauti imeshatumiwa katika njia mingi ambazo zinaangamiza watu.
This voice is not a bad voice. But if you can't live in the will of God, this voice can be used to destroy people.
Hii sauti ishatumika kwa kufanya mabaya ndani ya kanisa,
This voice has been used to destroy the church.
katika familia tofauti.
In different families.
Unakuta watu walikuwa na upendo,
You find that people used to love one another.
unakuta watu walikuwa ndani ya umoja, walikuwa marafiki, walikuwa mke na mume, lakini japokuwa tu mwanzo wa kutabiri,
People used to live in unity. They were friends. It was a husband and wife. But first of all, they started prophesying.
mwanzo walipoanza kutabiri, familia zikaachana, watu wakachukiana, urafiki ukaleta mambo ambayo yalikuwa ya kimungu kufanya mambo yageuze kuwa ya kishetani.
When they started prophesying, all these families family break and people destroyed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.